Mara baada ya hapo jana wananchi Young Africans kuweza kutambulisha jezi zao mishale ya saa 6 mchana, moja kati ya jezi ambazo zimezua mijadala mikubwa ni jezi ambayo inaonekana kuwa ni ya gold, na tunafahamu ya kwamba Young Africans jezi zao huwa ni njano, kijani pamoja na nyeusi, lakini hapo jana watu wameshuhudia rangi nyingine ambayo ni gold, na ni kwa kiasi kikubwa jezi hiyo imeweza kupendwa. Jezi ya kwanza ni jezi ya nyumbani home kit, jezi ya pili away kit, lakini jezi ya nyingine inaitwa third kit ambayo ni jezi ya tatu iko pia hapo katika jezi tatu ambazo zimetambulishwa na Young Africans. Lakini jezi ambayo imependwa na wengi ni jezi ya gold ambayo ndio imezua mjadala mkubwa kuhusiana na rangi yake kwa ukubwa. Hii ni rangi ya wapi? Watu wengi wanajiuliza kwa sababu Yanga hawana jezi ya rangi ya gold, lakini kila mmoja amekuwa na mtazamo wake. Ubunifu umezungumzwa kwa kiasi kikubwa. Alisikika sehemu Ali Shabani Kamwe akiweka wazi kwamba hiyo jezi ya gold ni kwa sababu ya vijana, kizazi cha dhahabu, ndo kitu ambacho wamekilenga katika hiyo jezi, na hivyo wao wameitazama kama ni jezi bora kwa sababu kila mmoja amevutiwa, asilimia kubwa ya watu wamevutiwa na hiyo jezi. Masuala yamekuwa ni mengi, lakini kuna unjano unaonekana ndani ya hiyo jezi ya gold. Kila mmoja anatazama la kwake. Tuambie na wewe kwa upande wako, kutakuwa na shida yoyote kuhusiana na jezi ya gold tofauti na jezi ya njano ambayo imezoeleka kwa upande wa klabu ya Yanga, kama inaenda kufanya biashara kubwa na mauzo yakaongezeka, kwa sababu ukitazama asilimia kubwa wengi wamevutiwa na jezi hii ya gold kwa upande wa Young Africans? Maoni yako tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.